Yo, it's your man, the last born Yonek, na hii ni Kitivo TV. Tuko maeneo fulani hivi ya leo ni tour wazee, leo tunafanya tour kuwazungukia wasanii wetu wa Kigoma, mbegu zetu ambazo tunazo hapa sasa hivi Kigoma. Na right now niko na Mevin. Bro, how do you feel mi kuwa hapa leo?
Nimeenjoy kwanza wewe kuja hapa. Nimefurahi maana kitambo sana yani sijaona watu kama nyinyi yani unaelewa yani. Ya, nimeenjoy sana, karibu.
Pia naona uko na producer wako hapa, Cheche the only one. Vipi bro?
Ya kama kawa, mishe zinaendaje?
Aisee, mimi niko poa, namshukuru Mungu. Heri ya mwaka mpya.
Na kwenu pia wazee, karibuni sana mahome.
Kitivo wanawatakia heri ya mwaka mpya watazamaji wote ambao mnatazama Kitivo TV. Tuko hapa pia bro, kuna skendo fulani ambayo ipo mtaani sasa hivi about Jack Doz. Sijui kama unaijua hivyo. Mimi nafikiri kwako ni rahisi sana kujulikana, inajulikana kwako au?
Kuhusiana na sakata la Jack Doz.
Sakata juzi juzi, sijui ilikuwa ni jana kama sikosei, nyumbani park.
Ile pale ilikuwa sio nyumbani pake, ile ilikuwa Bravo yani.
Ilikuwa ni wapi? Ilikuwa ni Bravo Village.
Bravo yani. Pale si unajua mdogo wangu Lizo nini bado katoka Dizim yani unaelewa.
Mambo mengi.
Kwa watu wanaojifanya mastaa waga wanashobokea sana wakishamwona mdogo wetu yani unaelewa. Ya. Kwa dogo amepoteza simu kwa mazingira yasiyojulikana yani mtu yani ukimsikiliza dogo anachoongea yani upo sahihi yani kwamba Jack Doz ndo kachukua nini tambo yani unaelewa.
Kwa hiyo ina maana kwamba Jack Doz kapiga simu. Na shutuma zote zimeenda kwa Jack. Why not? Mlikuwa mna watu wengine, mlikuwa na Jack Doz peke yake au?
Kwanza siku ile pale sikuwepo. Ya mi sikuwepo ila dogo alinicheki. Ananiambia vipi mnaingia hivi nipo Bravo. Mshtue basi blaza Cheche huyo aje yani unaelewa mje. Ikabidi mimi nimuelekeze kwamba oa dogo si tunakuja, lakini sikumuelekeza blaza kwamba tunatembea kule. Ikabidi tuangushe tu tukalala zetu yani unaelewa. Kwa sasa ikapita kama siku mbili, kwa leo sasa ndo kanifuata yani tulikuwepo studio.
Yaani leo tuseme ndio imezuka mambo yakawa makubwa.
Leo alikuwa anafanya kama kupita, alikuwa hataki kutueleza kitu chochote kile kuhusiana na harakati zake. Lakini the way tulivyokuwa tunaelekea juu kule Vamia, na yeye alikuwa anaelekea Vamia. Ndo akaanza kutupa hayo mastori kwamba 1 2 3. Nikamwambia bro Cheche, huko tusiende kwanza, huko tunapoelekea, hem tumfuate kwanza huyo mtoto huyo mtoto Jack Doz yeye.
Ubaya.
Atupe maelekezo ya simu tunaipataje yani, unaelewa?
Sasa Jack Doz ni moja wa mastaa ambao tuko nao hapa Kigoma.
We vipi?
Sio star.
Star kwa nani sasa?
Hivi kwa nini unamkandia mwenzio?
Yule sio star.
Nani sasa?
Yule ni star. Iko hivi. Yule ni star. Sio kwa Kigoma. Sio kwa Kigoma.
Wapi sasa?
Anajua yeye alipotokea.
Jack Doz tunamjua ni yani mbegu yake kabisa hapa Kigoma mjini hapa. Tunajua kabisa ndo miongoni mwa yani wasanii tulionao ambao wako Kigoma sasa hivi Jack Doz yumo. Au wewe huoni?
Iko hivi wasanii wengi wa Kigoma kwa muda huu kama sisi yani, tunaelewa. Asilimia kubwa sisi hatutegemei sana. Sisi tunajibeba kama sisi.
Kama
Kwa hiyo yeye alivyotoka kule kuja hapa kupambania harakati zake za muziki sio mbaya. Ni star kwa sababu anajituma yani kuachia kazi mara MNFM nini, yeye ndo tunamuona kwa muda huu. Kwa wasanii wa Kigoma yani halisia yani, sisi tumetulia kabisa, tuachii kazi, hatufanyi chochote. Kwa hiyo yani ndo sababu ya yeye kufanyaje kusema kwamba yeye ndo star, lakini sio star, wewe mwenyewe unajua. Lakini
Okay, na kwa nini wewe hutaki kukubaliana na hichi kitu kwamba Jack Doz ni star? Kwa sababu Jack Doz sasa hivi ana management kubwa, anafanya kazi nzuri, anaposti kitu kizuri. Why not wewe kwako inakuwa ngumu na unamkandia sana?
oa brother, haiko hivi bro. Yes, ana management. Na sisi tuna management.
Why wewe kwa nini wewe una management, kwa nini ufanye kitu kizuri?
Sasa sikiliza, management yangu na ya kwake. Unaelewa, naweza nikakwambia kitu kimoja. Kwa nini? Jack Doz ndo kama nilivyokuelekeza mara ya kwanza. Jack Doz, wasanii wa Kigoma tupo down, hatuachii kazi. Kufatana nini? Management zetu yani. Yeye anaachia kazi yani, si unaelewa? Kufatana nini? Management zake. Ndio maana anajiita star wa Kigoma kwa sababu ndo anaachia kazi.
Kwa hiyo watu wako wako ndani hapa. Wewe uamini kwamba mtu wa ndani anaweza kukutoa na ukafika mbali kuliko yeye?
Iko hivi, sikiliza nikwambie, management yangu ya kwanza ndo brother wangu hapa Jack Sparrow, na ndo producer wangu.
Kwa hiyo yani mimi kuachia kazi yani ni kwa uwezo wake, yani nguvu zake mwenyewe.
Kwa mpaka sasa hivi
Unaelewa? Kwa hiyo ndio hivyo yani, najua umeshaelewa.
Kwa tumuulize producer wako ambaye unaamini kwamba ndo management yako, si ndio hivyo? Bro, Cheche.
Yes.
Kipi kinachofanya mpaka sasa hizi tusione kazi zenu zikienda viral, kazi zenu zikienda mjini?
Ya, nadhani mnaona harakati zangu. Yaani mimi ni mtu ambaye naishi na harakati kibao. Ya, na sijaweka msaidizi wa kusema labda atakaa nasimamia watu wangu. Hapana, ni kwa sababu bado naona kuna vitu ambavyo vimepelea. Of course studio nimeacha hapa, nimefungua studio. Lakini bado kuna vitu vimepelea. Na hizi vitu vikishakamilika mtaanza kuona kazi back to back. Ya, sidhani kama mtaanza kumcompare na watu wa ajabu ajabu.
Ukiachana na Mevin, kuna wasanii ambao sasa hivi uko nao ni peke yake?
Naam, wasanii ninao wengi, wasanii niko nao wengi sana. Yaani ninao hapa, ninao nje na hapa. Kikubwa tu hawaachii kazi kwa sasa hivi kutokana na mimi ambaye ndo nasimamia bado sijatulia.
Na vipi, wapo wangapi?
Kwa sasa hivi nina wasanii wanne, wa kike wawili, wa kiume wawili.
Na wako wapi? Wako mkoani au wako vijijini?
Kuna ambao wako mkoani, vijijini na hapa. Kwa of course tunakuza sanaa kihivyo.
Kwa hiyo ina maana kwamba waga unafanya tour, unazunguka vijijini kutafuta vipaji au ndo waga wanaku DM, wanakupigia simu?
Siwezi kusema wanani-DM wananipigia simu, ila tu wengi wananifuata. Yaani wakishajua niko sehemu lazima wananifuata, maana jina langu sio ngeni kwenye masikio yao. Kwa hiyo wananifuata na mimi nikiangalia huyu ana kipaji, acha nimsupport na msupport kivyo.
Okay, miezi mitatu nyuma hapo tulikuona ulikuwa kwenye I think uzinduzi wa Kim Sound ambao ulifanyika nafikiri ilikuwa ni Nazareth pale. Vipi sasa hivi bado una mahusiano na Kaizer G?
Niseme mahusiano ya kikazi sasa hivi sina. Sina mahusiano ya kazi, na mahusiano tu labda kama family.
Kwa nini?
Yeah.
Na kwa nini?
Kutokana tu na mazingira, yani kuna muda tu nafikia tu mtu unaamua kwanza upige na harakati zako pia. Yeah.
Kwa hiyo ina maana kwamba yani sasa hivi yani Kaizer G anajibezi yeye kama yeye anafanya kazi zake. But nyinyi ma producer mnatakiwa mkae chini, kuna mambo fulani waga lazima utachukua kitu kutoka kwake, kitu yani kufanya kitu kizuri.
Ya, inawezekana, lakini then issue ambacho kinakujaga kuharibu yote ni makubaliano. Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo vilienda ovyo, of course ikawa kama hivyo, mimi nikawa nimejitoka. Lakini tuko sawa, yani tuko sawa kama kawaida. Ya, ni harakati tu za pale ambapo tulipokuwepo walituletea complain, baadaye tukaamua tuachane navyo.
Okay, tumeenda kuanza mwaka sasa hivi ni Januari, leo tarehe 2. Vipi matarajio yenu mpaka tunapoenda kumaliza mwaka? Kwa sababu hatuoni kazi zikienda.
Ya, tuna kazi moja tumeachia ya mdogo wetu hapa kabla ya kuingia mwaka mpya tuliachia kazi.
Ndio.
Na kazi inafanya, inajitahidi, inafanya vizuri. Tuombeane tu Mungu kwa hao wanaokuja. Naamini kazi itakuwa nzuri vizuri, yaani zitakuwa kali na zitaenda vizuri na wote mtazipata. Kikubwa tu muda.
Neno la kuwashauri ma underground wanaokuja sasa hivi.
Wajipange kwa sababu mziki si kukurupuka. Wanavyoona watu wako kimya, then kuna mipango ambayo haijakaa sana, ndio maana wanaona watu wako kimya. Kwa wanavyoingia wajipange. Wajipange kabisa.
Okay, Mevin, I think nimeweza kusikia kutoka kwa producer wako ambao ni management, no manager wako sasa hivi, ambaye nafikiri mpaka sasa hivi tunapoelekea kuna mambo mazuri tunayaona huko mbele atakuja kutokea, kwa sababu siku 5 nyuma hapo uliachia kazi. Na vipi alifanya nani hiyo video?
Video bwana kafanya ndugu yangu Toto Janja. Ndo kafanya video. Pia kwenye hiyo video bwana location walishirikiana pia na Lozo Shooter. Tukapata kitu kizuri. Yeah.
Na ilikosti kiasi gani?
Video bwana, nisiongee uongo. Nisiongee uongo, video yangu bwana ukiangalia wewe mwenyewe utapata majibu yani nimefanya kwa shilingi ngapi. Ila sina uwezo wa kutaja kwamba nimekosti shilingi ngapi nini, siwezi nikataja.
Na umetumia muda gani kwenye kuishoot video yako? Siku mbili au otherwise siku moja?
Tumefanya siku moja tu.
Siku moja tu.
Tumefanya siku moja tu tukawa tumemaliza.
Okay. Na tutarajie nini? Maana tumeanza sasa hivi mwaka, sasa hivi ni 2026, tunaenda mwaka ambao ni mafanikio sasa hivi. Tutegemee mafanikio gani kwako?
Mafanikio ni mengi sana. Mafanikio ni mengi sana. Na hilo swali uliloniuliza sina uwezo yani wa kujibu wakati meneja huyo yuko hapo yani. Huyo hapo ndo atajibu sasa.
Kwamba Tukiongea na manager vizuri tunaweza kupata kitu kizuri.
Yani yeye ndo anajua yani kuachia kwangu mimi kazi yani, unaelewa eh. Yeye ndo anajua anatakiwa achie kama hivi nimeachia ni yeye. Kwa hivyo yeye ndo anaandaa project ambayo inatakiwa itoke yani. Unaelewa? Kwa ndo hivyo yani ndugu yangu.
Okay, Mevin, maneno matatu kwa mashabiki wanaokuangalia sasa hizi.
Oa mashabiki bwana, mimi nawaambieni kitu kimoja yani. Nimeachia kazi ya wasionijua ndo nataka mnijue, ingieni YouTube, andikeni Mevin Dinoza, ingieni TikTok, Instagram, Boomplayer, Audiomack ni Mevin Dinoza yani. Au kama unaweza ukashindwa kunanili kuandika, andika M, andika E, andika V, andika I, andika N. Afu andika D, andika I, andika N, andika O, andika Z, andika E, afu R. Hiyo unaipata Mevin Dinoza.
Okay. Mtazamaji, kama ndo mara ya kwanza unaangalia channel yetu ya Kitivo TV, basi nikukumbushe pia usiache kusubscribe, kulike na kushare ili tuweze kupata mambo mengi kupitia hapa Kigoma, uweze kuona mambo mengi kutoka hapa Kigoma kwetu, ambao ni mji sasa hivi ambao unaenda kukua kwa kasi. Tukiwa na mbunge wetu Baba Levo, tunaamini tutaweza kutoboa, tutaweza kufika mbali pia na vipaji vitaweza kuinuka. So endelea kufuatilia Kitivo TV. Shukrani sana kwa muda wako. Ulikuwa na Last Born Unique, host wa Kitivo.